Mchana mwema, karibuni sana nyumbani mwa Bwana tuweze kulipata neno lake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika msingi wa imani, kwa sababu katika hatua ya imani hakuna imani pasipo neno. Bwana Yesu asifiwe. Neno ndiyo mama ya vyote. Amen. Waweza kuwa ni nabii, waweza kuwa mwimbaji, waweza kuwa mwinjilisti, waweza kuwa yeyote ule Mungu amekupanga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pasipo neno wewe si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vyema ujiandae kulipokea neno hili, naye Bwana atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sitachukua muda mwingi kulingana na wakati ama muda vile ulivyoenda, na Mungu atatusaidia. Naomba Roho wa Mungu atusaidie, neno hili likakufikie, neno hili likawe msaada kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ili neno likawe msaada kwako, lisiwe tu mazoea, lisiwe tu la kusikika, lakini ulitimize. Na kuombea Roho Mtakatifu akaweze kukufanya ulipokee, ukalitimize, ukalifanyishe kazi, ukalipokee kwa msingi wa Mwenyezi Mungu. Amen. Nawe utaona wokovu wako ukiwa rahisi. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninaomba fungua nami katika kitabu cha Isaia. Fungua nami katika kitabu cha Isaia, mlango ni wa 13. Kitabu ni cha Isaia, mlango ni wa 13. Tutaanza kusoma mstari wa 11 hadi mstari wa 13, na Roho wa Bwana atusaidie na atuongoze. Amen.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Amen.
Praise the book of Isaiah verse 11 to 13.
Yes. Yes.
It says, verse 11, I will punish the wise for his evil, and the wicked for their iniquity. I will put an end to the pride of the arrogant, and lay low to the haughtiness of the ruthless. 12. I will make men more rare than fine gold, and mankind than gold of the Ophir. 13. Therefore, I will make the heavens tremble, and the earth will be shaken out of its place at the wrath of the Lord of hosts, in the day of his fierce anger. Praise the Lord.
Amen. Nitasoma neno hili kwa lugha ya Kiswahili. Kichwa cha neno letu, kujiandaa kumpokea mkombozi. Amen. Kujiandaa kumpokea mkombozi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mwenyezi Mungu kutoka kwa kitabu cha Isaia mlango wa 13 kuanzia mstari wa 11 hadi mstari wa 13. Neno lake Mwenyezi Mungu linasema, Mwenyezi Mungu asema hivi, nitauadhibu ulimwengu kwa uovu wake, waovu kwa sababu ya makosa yao. Nitakikomesha kiburi cha wenye majivuno na kuporomosha ubarudhuri wa watu katili. Nitawafanya watu kuwa wachache kuliko dhahabu safi. Binadamu watakuwa wachache kuliko dhahabu ya Ofiri. Nitazitetemesha mbingu, nayo nchi itatikisika katika misingi yake, kwa sababu ya ghadhabu yangu Mwenyezi Mungu, siku ile ya hasira yangu kali. Na Bwana abariki neno lake. Amen. Bwana Yesu abariki neno lake. Hakika kanisa sio neno la kuipendelea. Bwana Yesu asifiwe. Unapoisikia sio neno litakupea tabasamu. Bwana Yesu asifiwe. Sio neno utalipokea kwa furaha, kwa sababu ya isemi ubarikiwe, kwa sababu ya isemi utapokea, kwa sababu ya isemi kuna neema. Bwana Yesu asifiwe. Hakika tunaposikiza sauti ya Mwenyezi Mungu katika neno hili, yaani ni sauti iliye na ghadhabu, iliye na maonyo. Bwana Yesu asifiwe. Ile tunastahili sisi wote kuitii na kuisikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tusipoisikia, tumesikia jinsi imenena. Bwana Yesu asifiwe. Usipoisikiza, usipoitii, usipoitimiza, usipoiongopea, unasikia vile inasema.
Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu asema hivi, nitaadhibu ulimwengu kwa uovu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uovu kwa sababu ya makosa yao. Amen. Nitakikomesha kiburi cha wenye majivuno. Bwana Yesu asifiwe. Hakika hii ni sauti si ya kupembelezwa. Bwana Yesu asifiwe. Is a command. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mwenyezi Mungu ana neema kwa jambo hili. Mwenyezi Mungu akufurahishi kwa jambo hili. Mwenyezi Mungu hana utani kwa jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Ni sauti unastahili kuisikia na kumrudia na kujirejesha, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu amesema ataadhibu ulimwengu kwa uovu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na ninataka kila mmoja ajue ulimwengu sio ardhi hii. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wanafikiri ulimwengu ama taifa letu la Kenya ama dunia yote ni ardhi hii. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndio walimwengu. Sisi ndio wale Bwana ananena nao. Aneni na miti, aneni na mchanga, aneni na mito, aneni na milima, aneni na jangwa. Bwana Yesu asifiwe. Ananena na walimwengu na anasema atafanya nini? Hatauadhibu ulimwengu kwa uovu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi ndio ule ulimwengu, sisi ndio walimwengu, na Biblia inasema tutaadhibiwa kwa sababu ya uovu wetu. Na hapo ndio ninafundisha kanisa ya kwamba ni lazima ujioji kwa sauti hii, ni uovu wa aina gani? Ni kiburi cha aina gani? Yaani ni upotofu wa aina gani? Ni nini hiyo litaweza kukufanya uhukumiwe ama ughadhabiwe na Mwenyezi Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema injili inapohubiriwa unajipekua, unajioji kutoka ndani ya roho yako, kwa sababu Bwana ananena nawe, si kwa sauti ya furaha, si kwa sauti ya amani. Anasema atatandika wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema atakuadhibu wewe, anasema atakutana na wewe kwa sababu ya makosa yako, kwa sababu ya kiburi chako. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna mambo Bwana ametamka kwa sababu ya uovu wako na kwa sababu ya makosa yako na kwa sababu ya kiburi chako. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu amenena mambo matatu. Ataadhibu walimwengu, atakuadhibu wewe kwa sababu ya uovu wako, kwa sababu ya makosa yako, kwa sababu ya kiburi chako. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo ndiyo mambo matatu unafaa kuangalia. Uovu wako mbele ya Mwenyezi Mungu ni uovu wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uovu wako siku hii ya leo, masaa haya, ni kitu gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Umemwofu Mwenyezi Mungu kwa jambo gani? Bwana Yesu asifiwe. Umemkosa Mwenyezi Mungu kwa jambo gani? Umemuonyesha kiburi kwa jambo gani? Bwana Yesu asifiwe. Wengi watasema sisi hatujamuofu Mungu. Tunamuofu Mwenyezi Mungu, tunamkosa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kuyarudia, kwa sababu ya kuyatenda yale Biblia inatuhubiria kila wakati, yale neno linatuonya kila wakati, yale madhabahu inakuonya kila wakati. Unaambiwa pita kwa njia hii, wewe unapita kwa njia ile. Unaambiwa tenda jambo hili, wewe unatenda jambo hile. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ule uovu Mwenyezi Mungu anasema, mimi nitawaadhibu, mimi nitawapiga, mimi nitawakomesha kwa sababu ya uasi, kwa sababu ya uovu wao. Bwana Yesu asifiwe. Katika neno la Mwenyezi Mungu, Biblia inasema nini? Ukitaka kumfuata ni lazima ujikane. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuwa mtumishi wa Yesu ni lazima uwe mdogo kuliko wote. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kumuishia Bwana ama kuwa na jina kubwa, ni lazima ujitoe, utumikie watu wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio ndio maneno ya Yesu Kristo. Biblia inasema aliye mkubwa, Bwana Yesu asifiwe, aliye mkubwa kuliko wote ni yule anajishusha kuwatumikia watu wa Mwenyezi Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu anayejishusha kwa sababu ya neno la Mwenyezi Mungu. Wewe unataka uwe mkubwa, unataka tukuite deacon wa kanisa, unataka tukuite mama kanisa, unataka tukuite pastor wa youth, unataka tukuite majina makubwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kiburi chako kimeinuka juu ya sauti ya Mwenyezi Mungu. Niki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi chako kiko juu ya sauti ya Mwenyezi Mungu. Na wewe kila kuchao, mimi ni mchungaji. Wewe kila kuchao, mimi ni pastor wa youth. Wewe kila kuchao, mimi ni mama chuo. Wewe kila kuchao, mimi ni mzee kanisa, mimi ni mama kanisa, mimi ni mtumishi, mimi ni mchungaji, nimetiliwa mafuta. Lakini kiburi chako kiko juu ya sauti ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio watu Bwana anasema nitawaadhibu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema nitaadhibu watu hawa kwa sababu ya majivuno yao, kwa sababu ya kiburi chao, kwa sababu ya kujiinua kwao, kwa sababu ya kutaka kujionyesha. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni vile Bwana hakusema. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeshindwa kaa nje. Bwana Yesu asifiwe. Ni vile Bwana si mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi huwa ninashangaa. Unajua ghadhabu hili liko karibu na wewe. Kwa sababu neno la Bwana linasema tukae kama taa. Kama kuna kazi Bwana amekukabidhi, ichukue kwa uaminifu, ichukue kwa nguvu yako yote, ichukue kwa jinsi inastahili, sio uichukue kwa mpangilio wa hekima yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niambie mwanadamu, hekima ya mwanadamu ni upumbavu machoni pa Mwenyezi Mungu. Hivyo ndio Biblia inasema. Hekima ya mwanadamu ni upumbavu machoni pa Mwenyezi Mungu. Hata shetani apinge nitahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kunalo jambo nataka nikuambie siku hii ya leo. Eti ya kwamba unafaa kushuka, unafaa kusikiza sauti ya Mwenyezi Mungu, unafaa kutenda sawasawa na mapenzi ya Bwana. Na ikiwa kweli alikuteua, alikuchagua, alikugawia sehemu yake, Bwana Yesu asifiwe. Uibebe kwa umakini, uibebe kwa uaminifu. Wacha kuona ni kana kwamba ulifika, wacha kuona ni kana kwamba umetosheka, kwa sababu Biblia inasema ama Biblia inanifundisha mitume wa Kristo, mitume walio wa haki, mitume wa Mwenyezi Mungu walitembea na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na jamii hata kubwa kuliko hiyo yako. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na kazi za kufanya. Unaposoma Biblia, Paulo alikuwa anatengeneza ngozi, Petero alikuwa mfua samaki. Watu hao walikuwa na kazi za kuhifadhi maisha yao, lakini kando na hayo yote walitembea na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walijua ya kwamba Mwenyezi Mungu anawahitaji. Walijua ya kwamba Mwenyezi Mungu ametuchagua katika wale amewaita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Wakristo wa leo, kanisa la leo, unafika mahali unasikia unatoshana na Baba. Unafika mahali unasikia wewe ni mwamuzi wa Mwenyezi Mungu. Nalo neno lake linasema wewe na akili yako hiyo na vitu vyako vyote ni mali ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo waweza kufumba na ukafumbua hata ukiwa na madawa ya mganga, kwa sababu kuna watu hawana haja na Mungu tena. Kuna watu hawana haja na kutafuta Bwana. Kuna watu hawana haja kuingia kanisani watafute Mwenyezi Mungu kwa sababu wanairisi, kwa sababu wana madawa ya wachawi na waganga. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema sisi tuna Mungu wetu ule, tukitoka tuuze vitu vyetu, anasaidia vitu hivyo vinaenda. Kwa hivyo hatuna haja ya kumfuata Kristo, hatuna haja ya kutembea na Kristo, hatuna haja ya kujibebesha msalaba. Njoo uniulize, nimeona wengi walinunua majumba makubwa, wakanunua magari makubwa, wakawa na fedha nyingi. Wacha hiyo yako ya peni mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alichukua majini, kwa sababu alikuwa na irisi, kwa sababu Walikuwa na madawa wakawa na mali kubwa.
Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
All of a sudden, kwa sababu cha shetani kina mwanzo na kina mwisho.
Ndio. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakajaribu kurudi kwa mganga wao atilie dawa ile nguvu, biashara yao ipanuke, biashara yao iwe na fedha, lakini hawakuona tena.
Yeah. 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 Ndio. Ndio.
Niulize mimi, nimewaona kwa madhabahu haya wakikiri madawa haina nguvu, wakikiri wachawi hawana uwezo, wakikiri waganga hawana mamlaka.
Yeah. Aha. Yeah. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ndio maana nakuhubiria wewe unayemchezea Mwenyezi Mungu ati kwa sababu una kadawa kakufanya biashara, wewe unayechezea Mwenyezi Mungu ati kwa sababu una kauchawi, ati kwa sababu una kifutio cha biashara ya kwako, hata nisipoomba, hata nisipotubu, hata nisipohudhuria ibada, nitauza tu.
Ndio. Aha. Yeah. Mm. Aha. Yeah. Amen. Yeah. Ndio. Yeah. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Aha. Amen.
Nataka nikuambie tule tukitu leo, kuanzia leo hatuna kazi.
Ndio. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna haja gani uuze uwe na mafedha mingi na upoteze ufalme wa mbingu?
Ndio. Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumeona wengi wamezimia katika imani, wamepotea katika imani.
Amen. Yeah. Ndio. Amen. Yeah. Amen.
Tulipouliza Mungu ni kwa jambo gani, kiburi hichi ni cha nini?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kumbe ana Mungu kengine. Bwana Yesu asifiwe.
Aha. Amen.
Nasema kanyauke.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ni heri kupoteza kale ka Mungu na ukaweze kumwona Mungu wa mbinguni.
Yeah. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So watu wa Mwenyezi Mungu, ya kufaa na inakustahili kusikiza neno la Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Amen.
Wache ufalme wa kale, wache ufalme wa shetani, wache ufalme wa ibilisi, ufuate ufalme wa Mungu.
Yeah. Ndio. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Bwana amesema kwa uovu wako, kwa makosa yako, kwa kiburi chako atakuadhibu.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Amen.
Usione ghadhabu ya Bwana ni kama ni mzaha.
Ndio.
Usione ghadhabu ya Mwenyezi Mungu ni kama ni mchezo.
Yeah. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kujioji kiburi ni cha namna gani?
Ndio. Aha.
Ni kwa sababu umebarikiwa, ni kwa sababu umepata mke mzuri, ni kwa sababu umepata mume mzuri, ama umepata mtoto wa kiume.
Hey. Yeah. Aha. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiburi chako ni cha namna gani?
Mhm.
Kuna watu wanamea kiburi, wakiisha pokea kile walikuwa wanangojea Mwenyezi Mungu awatendee.
Ndio. Aha. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaweza kuwa ni ofisi mzuri, umeingizwa ndani, Bwana amekubariki nalo.
Ndio. Ndio.
Yaweza kuwa una kipato kizuri, lakini Bwana anauliza kiburi chako ni cha aina gani?
Yeah. Aha.
Ama ni cha jambo gani? Ni cha namna gani?
Ndio. Ndio.
Kina faida gani?
Yeah.
Kwa sababu atakimaliza kwa dakika
Ndio. Moja. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati wa kumrudia Bwana.
Amen.
Ni wakati wa kuacha masumbuko tuliye nayo.
Ndio. Amen.
Ni wakati wa kuacha kiburi tulicho nacho.
Amen.
Haijalishi ni kitu gani limekutia kiburi. Huenda umeinuliwa kiwango si cha kukaa matopeni.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ukipelekwa Runda, hata upelekwe milimani, hata upelekwe Kare, umkumbuke Mungu
Yeah. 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 Wangu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hata Mungu akutendee jambo gani, ile lilikuwa ni aibu kwako, ile lilikuwa ni kikwazo kwako, kwa sababu Mungu wetu ni wa amani, Mungu wetu ni wa furaha, Mungu wetu ni wa ushindi, Mungu wetu ni wa kupanua.
Ndio. Yeah. Ndio. Amen. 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 Amen.
Akikutendea usiweke kiburi.
Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, hata kwa hiyo kazi amekupea.
Ndio. Yeah.
Nyenyekea vile ulinyenyekea wakati ulikuwa huna njia.
Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mimi nashangaanga na wanadamu.
Ndio.
Imagine unapewa tu njia kidogo, wamuonyesha Mwenyezi Mungu kiburi.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata hujaridhika, mashida yanakuandama, huwezi kusomesha watoto, huwezi kulisha watoto wako, nyumba yako huwezi kulipa mwenyewe kama mjapigana na landlord.
Hey. Aha. Hey. Ndio. Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Uh-huh. Amen.
Lakini tayari kiburi umebeba. Bwana Yesu asifiwe.
Hey. Amen.
Ati kwa sababu umesaidiwa, umeguswa kwa uchache tu.
Ndio.
Mungu amekugusa kwa kadogo tu.
Hey.
Mungu ameangaza kwako kwa kazi.
Ndio.
Mungu ameangaza kwako kwa jambo hilo umeliombea miaka mingi.
Hey.
Sasa ulipopata ukamea kiburi.
Uh-huh. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka neno hili.
Ndio.
Nataka utembee na neno hili. Bwana anasema kiburi chako na majivuno yako.
Amen. Ndio. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si wengi wana majivuno.
Ndio.
Wanapoinuliwa, wanapotendewa, wanaona wale wako chini yao ni kama ni mafi.
Ndio. Oh.
Wanaona waliye chini yao ni kama hawafai tena.
Ndio. Ndio.
Wanaona waliye juu yao ni kama sio watu wa authority tena.
Hey. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nihubirie watu wa Bwana.
Amen.
Kiburi chako, hicho kiburi chako, ule uovu wako, yale majivuno yako yatafanya ufanywe nini?
Ndio. Hey. Ndio. Wangu. Yangu. Nishushwe.
Uadhibiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu, yeye ndiye anaijua.
Amen. Ndio. Amen.
Anaweza kughadhabisha kiwango ya kwamba hautapenda hata uso wako uonekane na mwanadamu.
Ndio. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaweza kukugusa mahali kiwango ya kwamba utatamani kukufa kwako na utakufa.
Ndio. Hey. Aha. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio watu wa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Mungu wetu si wa kutafutwa wakati wa kilio, si wa kutafutwa wakati wa shida, si wa kutafutwa wakati wa mahangaiko.
Amen. Ndio.
Na tukipata tunamuacha, tukipata tunamuasi, tukipata tunamsahau.
Ndio. Oh. Mhm. Oh.
Sio itahubiri injili ya namna gani?
Hiyo.
Ndio watu waelewe, nibarikiwe, nisiwe na baraka, nilie, niwe na furaha.
Mm. Mhm. Ndio. Yeah. Amen.
Mungu ndio ngome yangu.
Yangu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wana upumbavu mwingi.
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wana upumbavu mwingi.
Ndio.
Akiona ana kauwezo kadogo, anamtoa Mwenyezi Mungu kwa ngome yake.
Hey. Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anabadilisha injili ile alihubiria watu, kujeni kanisani, njooni muone Bwana.
Hey. Hey. Ndio.
Unajua ni kazi Bwana alituagiza ya kwamba tuwahubirie wale waliye gizani waingie kwenye mwanga, na tutawaambia njooni muone matendo mazuri ya Bwana.
Mm. Hey. Ndio. Mm. Hey. Ndio.
Tutawaambia njooni shida zenu ziweze kuondolewa.
Hey. Ndio.
Tutawaambia njooni muone ishara na miujiza.
Hey. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utamuokoaje mmoja kama utamwambia njoo uone ishara na miujiza?
Amen. Mhm. Isa.
Naye Mungu tunayeabudu akijoo mahali hapa akutane na hiyo miujiza, akutane na ile ishara, ndiposa ajue ya kwamba kweli kuna Mungu mahali pale, amuishie na mfuate.
Ndio. Ndio. Amen. Amen. Hey. Amen. Ndio.
Lakini watu wa Mwenyezi Mungu wametoka kwa hiyo injili, wanahubiria ndugu zao tukuje Jumapili peke yake.
Mm. Hey. Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wanajua tuko na kazi, kwa sababu wanajua tuna 1 2 3, kwa sababu wenye wanakujanga Tuesday ni wenye shida.
Ndio. Hey. Shida.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anasema kwa kiburi chako hilo jambo, yaani maanake kiburi hicho hicho unajivunia kikiwa ni cha kazi itaondolewa.
Mhm. Yeah. Mhm. Mm. Mm.
Hapo ndio ghadhabu itapatikana. Hicho kiburi hicho.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kikiwa ni cha mke atafanya nini? Ataenda.
Ataenda.
Utapata ghadhabu ya mke kwa hicho kiburi tu hicho unachezeanga Mwenyezi Mungu, hicho kiburi, yaani sio jambo litafanana na mwenzio.
Amen. Hey. Amen. Amen. Ndio.
Wewe unamchezeanga Mungu kwa njia gani?
Uh-huh.
Wewe unamuasi Mungu kwa njia gani?
Hey.
Wewe unamuofu Mungu kwa njia gani?
Ndio.
Ndio ninasema yaweza kuwa ni kupenda watoto sana.
Hey. Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaweza ni kupenda mumeo sana. Yaweza kuwa unampenda mkeo sana.
Hey.
Yaweza kuwa ni kazi yako unaipenda sana.
Hey. Sana. Amen.
Kwa hicho kiburi chako hapo tu, kwa hicho kiburi chako hapo ndio ghadhabu yako itatokea.
Ndio. Changu. Amen. Iko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nawahurumia, mimi nawahurumia.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wengi hapa ni waume wao wataweza kukufa.
Amen. Hey. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua mtaki hiyo, lakini ikiwa Bwana anasema kwa hilo, kwa hicho kiburi chako, hapo ndio ghadhabu yako iko.
Yeah. Ndio. Hey. Iko. Amen.
Wakati wewe mzee unaambia mke wako usiende kanisani, wakati mke unaambia mzee asiende kanisani, hicho kiburi chako, huo uovu wako hapo hapo.
Mm. Hey. Hey. Ndio. Hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Si ati utakatwa mguu ama ukatwe mkono ama ung'olewe macho.
Amen. Ndio. Ah. Ah.
Hapo kiburi kipo, hapo ndio utafanywa nini?
Eh.
Utaghadhibiwa naye.
Utaadhibiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukijipima hivi na ukijiona, umeasi Mungu kwa njia gani?
Yeah. Ndio.
Umemuonyesha mgongo kwa namna gani?
Eh.
Umemwacha kwa sababu ya jambo gani?
Uh-huh.
Ni kazi?
Uh-huh.
Ni mke?
Mhm.
Ni mume?
Ndio.
Kwa sababu umeridhika, pesa unazo mingi, hapo hapo.
Mm. Mm. Hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio ghadhabu yako itafanya nini?
Itatokea.
Itatokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ukishika jambo hili, watu wa Mwenyezi Mungu, Biblia inasema Atafanya watu wawe wachache kama dhahabu iliyotakasika.
Amen. Hey. Amen.
Wewe ushawaiona dhahabu tangu uzaliwe? Na umeshaiona na macho?
Ah.
Waweza kuwa wewe ni rich, una pesa mingi, una elimu mingi, umekaa miaka mingi kuliko yangu, lakini nauliza swali, ushaiona dhahabu na hiyo macho yako?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na si dhahabu iko.
Amen. Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo unaisikia kwa uchache, yaani lina udhamana mkubwa, yaani lina ugumu wa kupatikana.
Hey. Ndio. Hey.
Hivyo ndivyo Mungu anasema atawaondoa, watakuwa wachache, watapatikana kwa uchache kama dhahabu iliyosafishwa kabisa.
Uh-huh. Hey. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo ni kumaanisha Mwenyezi Mungu hana haja na mwenye dhambi.
Amen. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unahubiriwa na ubadilishi nia na uokovu wako, yeye anasema, si amesema ama ni Biblia yangu?
Hey. Ndio.
Ni Biblia yangu imesema hivyo?
Ah.
Nitawafanya watu kuwa wachache kuliko dhahabu safi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unafikiri dhahabu safi ni kitu inaonekana?
Hapana.
Hata hii Kayole huenda hakuna hata dhahabu hata mtu ana dhahabu hata mmoja.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atafanya watu wake wawe wachache kama dhahabu safi.
Ndio. Hey. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakifanywa, wewe ni mmoja wa wale watafanywa kuwa wachache, ama wewe ni wale wataondolewa?
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana hana kupoteza.
Amen.
Anaongeza kusema binadamu watakuwa wachache kuliko dhahabu ya Ofiri.
Ndio. Mhm.
Hiyo ni type ya dhahabu tu.
Hey.
Watakuwa wachache, yaani kuliko dhahabu ya Ofiri.
Ndio. Uh-huh.
Na ndio ninakwambia Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio uelewe ya kwamba yaani dhahabu si mingi.
Yeah. Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Ndio nimekuuliza tangu uzaliwe, wewe ushawahi iona na macho?
Ndio. Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na si unasikianga hiko na inafanananga, yani tunasemanga ni gold.
Ndio. Eh.
Tunajua tu hiyo kala yake.
Eh.
Yaani wewe unajua tu kala ya dhahabu.
Eh.
Unanunua tu mikufu ya shingo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafanana na dhahabu.
Na dhahabu. Amen.
Lakini ukweli ni kwamba si dhahabu. Bwana Yesu asifiwe.
Eh. Amen.
Yaani tunafananisha tu.
Eh.
Tunafananisha tu.
Eh.
Waweza tembea Kayole na usipate mtu ana dhahabu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waweza tembea Nairobi upate watu 10 ama wawili wana lulu safi.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu sio kitu cha mzaha, sio kitu cha kuchezea, sio kitu kina kila mtu.
Amen. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu kinapatikana kwa udhamana mkubwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio nakuhubiria injili hii ya kwamba tumrudie Mwenyezi Mungu, ya kwamba tujiandae kumpokea Yesu Kristo.
Ndio. Amen. Amen.
Kila kimekuwa kimekutenganisha na Bwana katika mwaka huu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anza kukiachilia.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anza kukiachilia ama kukipanga kwa mpango wa Bwana.
Amen. Amen.
Usikiache kikuzuilie utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Yeah. Amen.
Usikiache kikuondoe kama vile neno linasema.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno likija ni sharti ama ni onyo ya Mwenyezi Mungu.
Amen. Ndio. Ndio. Yeah. Amen.
Ni lazima litimie ama likuonye, likuje kesho ama kesho kutwa.
Ndio. Yeah. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inasema yeye atawafanya watu kuwa wachache.
Amen. Ndio. Ndio.
Si ya kwamba ajui nyinyi ni wengi.
Ah ah.
Anajua duniani watu ni wengi, lakini hawana faida kwake.
Ndio. Amen.
Yaani hawakubali, hawamjui, hawamuheshimu, hawamtafuti.
Uh-huh. Ndio. Yeah. Ndio.
Yeye anasema atawafanya wafutike na dakika moja.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atawafanya wawe wachache kama vile tunajua dhahabu hupatikana kwa uchache.
Yeah. Mhm. Ndio.
So ukiyasikia haya, ni wakati wa kuandaa moyo wako, ni wakati wa kufungua moyo wako, ni wakati wa kutubu unyonge, udhaifu na anasa za kwako.
Yeah. Ndio. Amen. Hey. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kupita kwa mapito ya Mwenyezi Mungu, ndiposa tukaweze kumuona Bwana.
Amen. Ndio. Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kiburi chako wakijua, udhaifu wako unaujua, unyonge wako unaujua.
Ndio. Ndio. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. So kama unajua mambo hayo, Biblia inasema andaa moyo wako.
Amen. Yeah. Ndio. Amen.
Fungua kitabu cha Amosi.
Amen.
Fungua kitabu cha Amosi.
Ndio.
Uende haraka.
Yeah.
Amosi mlango wa 2.
Uh-huh.
Aliye na masikio na asikie.
Nimesikia.
Amen.
Amen.
Kitabu cha Amosi mlango wa 2 mstari wa 13 hadi 16.
Yeah. Ndio. Amen. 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 Amen.
Amos 2 verse 13.
Amen.
It says, "Behold, I will press you down in your place, as a cart full of thieves presses down. 14. Flesh shall perish from the swift, and the strong shall not prevail forever, nor shall the mighty save his life. 15. He who handles the bow shall not stand, and he of foot shall not save himself, nor shall he who rides the horse save his life. 16. And he who is stout of heart among the mighty shall flee away naked in that day, says the Lord. The Lord of God.
Amen.
Neno la Bwana linasema, sasa basi nitawagandamiza mpaka chini kama gari lililojaa nafaka.
Amen. Mhm. Mm. Amen.
Hata wapiga mbio hodari hawataweza kutoroka.
Uh-huh. Yeah. Amen.
Wenye nguvu wataishiwa nguvu zao, na askari watashindwa kuyaokoa maisha yao.
Uh-huh. Amen. Uh-huh. Amen.
Wapiga upinde vitani hawatastahimili, wapiga mbio hodari hawataweza kujiokoa, wala wapanda farasi hawatanusurisha maisha yao.
Hey. Uh-huh. Amen. Hey. Uh-huh. Amen.
16.
Ndio.
Siku hiyo hata askari hodari watatimua mbio bila chochote.
Ndio. Amen.
Mimi Mwenyezi Mungu nimesema.
Yeah. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua hii Biblia inabebanga mambo mingi sana.
Sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile hujawahi sikia na masikio yako, ile hutataka kuyasikia na masikio yako.
Ndio. Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hapa mtu wa kiburi, mtu wa kujionyesha, mtu asiye na kutii, injili ya leo ni moto kwake.
Yeah. Ndio. Uh-huh. Sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio ninakwambia, naye Mungu anajua, kwa sababu ninayemtumikia yeye ndiye anayenituma.
Mm.
Enenda ambia watu wangu wabadilishe akili na mawazo yao, nirudie mimi.
Ndio. Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa hivyo sana, wakati ni sasa.
Amen. Yeah.
Badilisha mawazo yako, badilisha akili zako, badilisha mienendo yako, umrudie Mungu.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
La sivyo, Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Amen.
Biblia inasema mstari wa 13, sasa basi nitawagandamiza mpaka chini kama gari lililojaa nafaka.
Ndio. Yeah. Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mtaangushwa, mtadidimishwa, mtaangushwa chini kama gari imejaa mifupa, yaani nafaka zitatawanyika tu, ikianguka chini itatawanyika.
Mm. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakutakuwa na kitu cha kuokota. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka hili ni sauti la Mwenyezi Mungu analolinena na watu wake, ya kwamba wasikie waache njia zao hofu, ya kwamba wasikie waache kiburi chao, ya kwamba wasikie waache majivuno yao, ya kwamba wasikie wamrudie Bwana, watimize haki, watimize sheria yake, kwa sababu yeye anasema ana kupoteza, atawaondoa wote wawe wachache kama dhahabu.
Ndio. Amen. Amen. Mhm. Yeah. Ndio. Ndio. Yeah. Amen. Yeah. Mhm.
Yeye hana kupoteza, anasema ya kwamba atawagandamiza mpaka chini kama lori imejaa mahindi.
Yeah. Ndio. Uh-huh. Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafaka ni chakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ni kama lori lililobeba mahindi lianguke pa, ama limebeba mafuta, limebeba unga la ngano, likianguka unasikianga historia namna gani?
Mm.
Silisikia linaangukanga huko Kikuyuni tu, hakuna mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisikia limebeba unga ya ngano limeanguka Chashakweni. Bwana Yesu asifiwe. Limebeba unga ya ngano limeanguka ng'ambo hiyo ingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asiangukangi mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama ilikuwa imebeba mafuta ya kupikia, hiyo lori kubwa tunaijua, tukiwa wadogo tuliiita ndege.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya ukubwa wake, likianguka unasikiaga sauti za namna gani?
Amen. Ndio.
Yaani imeporwa, imebaki tupu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imebeba unga kwanza, wakati huu wa Krismasi huwa zinaanguka za unga ya chapati.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama haijaanguka ni bahati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara mingi zinaangukanga za unga ya chapati na mafuta ya mboga na mchele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikiaga imeanguka, lakini kama imeanguka mwenyewe huwa anaokoa kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenyewe huokoa kitu, ndio limeanguka chini.
Hey.
Kama ni unga, kama ni mchele, kama ni mafuta, anaokoa kitu.
Yeah. Ndio. Hey. Hapana.
Lakini ikiwa na sumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona hatujawahi sikia ile imebeba ethanol imeanguka, ethanol ama ethanol whatever. Imeanguka. Amen.
Mm.
Kuna vitu poisonous lakini zikitengenezwa zinatusaidia.
Mm.
Mbona hatujawahi sikianga hizo? Wewe ushawahi sikia historia gani ati gari hiyo ilikuwa sijui imebeba nini na imeanguka? Yaani kitu mbaya kama nini? Kama acid, mbona iangukangi hiyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ikianguka ina unga wa ngano, iko na mchele, iko na mafuta, iko na sukari na mboga.
Uh-huh. Ndio. Uh-huh. Hey.
Amen. Hata mimi wakati mmoja nilianguka na gari. Amen.
Amen.
Hata ni kwa hata ya soda na mikate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo ndio zinaanguka. Wewe ushasikia lori ya simiti imeanguka barabarani ama ya chuma? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio ninataka ushike neno la Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mmoja nilianguka na hii gari yangu.
Eh.
Nikiwa nasafiri kwenda kwangu ushago.
Ndio.
Nilikuwa nimebeba, mimi hubeba maji ya kunywa.
Yeah.
Kwa sababu unajua ukienda ushago tu hivyo ovyo ovyo vile mko karibu kwenda Christmas.
Mm.
Na ukunywe hiyo maji ya mto Nile.
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uenda utarudi hapa tukulaze hospitali. Juu mwili ushazoea maisha ya Nairobi.
Mhm. Ya Nairobi.
Kwa sababu mimi naenda narudi huwa nabeba maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Isije ikanistua.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nikachukua hii kamtungi ya 10 liters.
Mhm.
Nikaweka maji masafi ya kunywa na nikafunika vizuri sana.
Ndio. Uh-huh.
Tukanunua mboga zile tutakula, yaani ka shopping tu ile tutakula siku tuko pale.
Mm.
Bahati mbaya tukaanguka na gari.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikuambie wakati tulianguka juu hatukukufa na hatukuumia kwa neema ya Mkombozi.
Yeah.
Tulipata mtungi ya maji ndio ilikuwa ya kwanza kutoroka.
Kutolewa ama?
Ilitoroshwa.
Eh.
Makusudi yake walifikiri ni nini?
Eh. Ni mafuta.
Ni mafuta.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Hey.
Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza na hatujui ilienda haji.
Yeah.
Na sika mtungi kadogo, ka 10 liters.
Ah ah. Ndio.
Tuunga kidogo.
Yeah.
Yaani vitu vingine hawakugusa.
Mm-mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hiyo ndio vitu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo inafundisha nini? Yaani nahurumianga hata mwenye alibeba alienda kupata ni mafuta.
Maji.
Ni maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajua akikimbia hivi alijua mimi nimeokokea. Niko na mafuta ya 10 liters.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini alipofika kwake alienda akapata ni maji.
Ni maji.
Mimi naye wakati niligundua imeenda, niliambia Bwana, ninatakasanga maji.
Eh.
Kwa hivyo maji hayo katika mji ule, mahali yapo ninayatakasa, ikawe kama damu yako, iokoe mtu ule, na hata kama alimwaga iokoe kijiji hicho.
Eh. Eh. Ndio. Amen. Amen. Eh. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ndio ninataka nikuambie, Mwenyezi Mungu anasema, yani atakugonganisha chini pa kama lori imejaa nafaka.
Mhm. Mm. Ndio.
Amen.
Amen.
Lori imejaa chakula, ikianguka inaibwa na mtu humjui.
Amen.
Wewe ni Mdigo wa Mombasa na inaibwa na Wakikuyu wa Kirinyaga.
Hapa.
Bwana Yesu asifiwe. So hivyo ndio Biblia inasema, hakuna hapa kupembelezwa.
Amen. Ndio.
Ni wewe utie bidii, ni wewe ufuatane na Kristo, ni wewe ujue Yesu anataka nini.
Mm. Ndio. Amen. Aje.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo naona umebeba, hivyo naona umetua vizuri.
Yeah. Ndio.
Tunaona hii ni lori imebeba, imebeba, imejazwa vizuri, inapeleka mahali.
Yeah. Ndio. Eh.
Hivyo unajiona kwa mfano wa hiyo lori, ati uko na kazi mzuri, ati uko na mke mzuri, ati uko na fedha mingi, ati uko na vitu mingi.
Aha. Yeah. Ndio. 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 Yeah.
Yaani ni sawa na hiyo lori imebeba nafaka, na Biblia inasema utaangushwa chini pa.
Aha. Amen. Ndio. Amen.
Na tumeona ikianguka mwenyewe huwa hasanyi kitu, huwa ni hasara kwake.
Mm. Ndio. Kwake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wapiga mbio hodari hawataweza kutoroka.
Yeah. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa Mungu ukikupata, kama utasikia injili na ubadilike, hata kama unajua kufunga namna gani, hata kama unajua kukimbia namna gani, hata kama unasikianga unaweza namna gani.
Ndio. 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 Ndio.
Unajua kuna watu wanasemanga sisi ni hodari, hatufai kufanya choir practice.
Aha. Mm. Hey.
Tukisimama hapo sisi tunawanyanyua tu.
Mm.
Wako wapi saa hii?
Mm. Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasikia wanatoa sauti hapa kama za ng'ombe.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna haja ni wapembeleze.
Amen. Ndio.
Vibali vilienda. Bwana Yesu asifiwe.
Yo. Amen.
Kitambo mlikuwa mnaabudu mbingu inatikika.
Amen.
Watu wa Mungu roho anashuka.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa hii mnakuja hapa, yale masauti zingine yale ya chura ni afadhali.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zishafyekwa, zishaondolewa.
Oh.
Kwa hivyo hapa hakutakuwa na mpiga biu.
Ndio. Uh-huh.
Hata kama unasikia ulijazwa haji, sauti yako ni haji, siku hizi tunaisikia vibaya.
Yeah. Ndio. Mhm.
Hata Mungu anaweza kutufanya sisi tusikie hiyo sauti yako ni mbaya.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kiburi na maringo yako.
Amen. Ndio.
Ukiimba tunauliza hii mtu inatufanyia vituko gani?
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Si mmekuwa mkisikia hiyo kitu?
Amen.
Wanaimba hapo wanafanya vitu. Hata ndio maana Roba waweka kwa YouTube.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tuweke anniversary ilikuwa yetu si ya Glory Mission. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Ndio maana hamkuwekwa. Bwana Yesu asifiwe. Juu sasa ukiangalia pale ikai ni matendo inakaa Glory Mission ndio wako pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi hatuko kama mjaona. Hatuko kabisa.
Hatuko kabisa.
Ndio sababu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yetu watu mnaringa tunaweza imba yeah, oh, na hamna kitu.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema hata wakimbiaji hodari.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtaondolewa, mtanyang'anywa, na hata hivyo mumeisha nyang'anywa.
Uh-huh. Yeah. Mm.
Jamani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mnasikia? Kwani mimi nasikianga peke yangu?
Unasikia?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa praise and worship.
Mm.
Wale walikuwa wana praise hapa mpaka makanisa inakuja kuangalia praise mahali hapa.
Yeah. Amen.
Wako wapi?
Mhm.
Sasa hao ni Mungu imebakisha tu atuondolee, wale waondoke kwa face ya Mwenyezi Mungu, alete wengine wapya.
Mm. Mhm.
Wapya.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nakuambia kama ni injili, nitaswaga hapa, nitakuhubiria uende mbinguni ama uende jehanamu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sikutumwa nikupembeleze.
Amen.
Ah ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wapiga mbio hodari, hiyo unasikianga wewe ni
Yeah.
Oda.
hodari.
Hodari.
Sifai kukuja Tuesday, nafaa kwenda kufanya kazi yangu, sifai kufanya hivi, na sasa nitasimama nihubirie youth Karanja.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi hapa siwapembelezi. Utasimama siku moja ufanye kama mchungaji Boniface.
Mm.
Eh. Hey.
Alisimama badala ya kuhubiri akatuambia ninawahanga, mbarikiwe. Juu Mungu alitaka afanye nini? Aondoke.
Aondoke.
Mimi niko hapa kwa sababu yenu. Sikutilia Karanja mikate mafuta akauze nini? Mikate.
Mikate.
Nilimtulia mafuta ashike huduma ya Mwenyezi Mungu. Lakini moyo wangu unaghadhabika kwa sababu kisasi cha kesho hakina mchungaji.
Hey. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji wao anachunga nini?
Mikate.
Mikate. Nina ubiriki hivi. Aidha utii, utoroke ama usikie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilitumwa kwa watu wa Mwenyezi Mungu.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji wa yuthi ya matendo anachunga nini? Mikate.
Biashara.
Mikate sio biashara.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yastahili kila mtu ashike huduma yake.
Mhm. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa hakuna kubembeleza.
Mm.
Utalidu aidha uokoke ama utoroke ama ufanye nini? Ukae zombi. Ukae zombi kanisani. Unajua mambo ni matatu. Hata Rutu alisema, Biblia inasema aidha uokoke, utoroke matendo ama ukae zombi kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitaki kupeleka kisasi cha shetani. Nataka kisasi kinaenda mbinguni. Na wacha nikuambie, hakuna haja moyo wangu ughadhabike kwa sababu ya maasi na maovu yako. Ukishindwa na huduma, kuja urudishe mafuta yangu. Niambie mchungaji, nimerudisha ile mafuta, nitaichukua. Bwana Yesu asifiwe. Usijali ilikunywa mpaka ndani, nitaichukua tu na niitue kwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi ninaelewa kiongozi na mtumishi wa Mwenyezi Mungu anastahili kushika kazi yake vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tuseme for example, hii youth yetu ya kesho, hiyo kanisa itatutia nguvu kesho. Karanja akiiangusha hivyo ameangusha chini pa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutakuwa na kanisa Matendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikinyamaza nisipomhubiria makosa yake, utasema tutoe watoto hapo tupeleke kwa Ruoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ninasema ya kwamba hakuna mpiga mbio ataokolewa kwa jambo lolote.
Mhm. Amen.
Utajibu mastaki yako.
Yangu.
Hata wewe mzazi ule unakaanga tu nyumbani, watu wako hapa wanatafuta uso wa Mwenyezi Mungu, na wewe unasema siwezi enda hiyo ibada ya Tuesday, siwezi enda hiyo ibada ya Thursday.
Ndio. Ndio. Mm.
Kwani mimi ni wazimu niseme tukutane? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe mzee unayenisikia, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi si wazimu.
Uh-huh.
Niambie watu njooni tutafute uso wa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninajua kwa hali hiyo na muungano huo mmoja tunatafuta uso wa Mwenyezi Mungu na tutaenda pamoja.
Ndio. Amen.
Lakini angalia watu wanayetusumbua kwa hii kanisa, watu walio na majivuno mengi, watu walio na kiburi kingi, watu sio wakutii hata wakionywa.
Eh. Uh-huh. Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wale hawafuatani na mchungaji jinsi anawaongoza.
Anawaongoza. Amen.
Hao ndio watu wasumbufu kanisani.
Amen.
Lakini mimi sina shida wala sina kilio na nyinyi.
Eh. Ndio.
Biblia inasema hakuna mpiga mbio hodari atafanya nini?
Eh. Ndio.
Ataokolewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wapiga mbio hodari hawataweza kutoroka.
Eh. Amen.
Wenye nguvu wataishiwa nguvu zao.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wenye nguvu wataishiwa na nguvu zao.
Eh. Amen.
Hizo nguvu unasikia zinakutenganisha na Bwana.
Amen.
Wataishiwa nguvu zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nguvu yako ni nini? Hiyo inakutenganisha na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema zitaisha, ata make sure zimeisha.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapiga upinde, yani watu wa vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapiga upinde vitani, hawatastahimili. Wale wamezoea kupigana na Injili, wale wamezoea kupigana vita, huyu akiinuka kidogo, kama mwimbaji wangu hapa aliinuka tu kidogo, akaambiwa wewe hujui, haujui, hujui nyimbo za mwanzo na sijui za kumaliza, sijui na za katikati, na hata mwenye anamwambia aliisha kitambo.
Aha. Eh. Eh. Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani watu wanadidimisha watu wa Mwenyezi Mungu.
Hey.
Yaani mwalimu ule hata alifutwa kazi, anajifanya anasomesha shule na hana mshahara analipa.
Uh-huh. Eh. Ah, ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Mungu akigusa, amegusa waimbaji, apraisa mzuri sana, mimi ninamuombea, kumbe shetani ashakimbia.
Ndio. Eh. Eh. Amen.
Wewe unajua tuanzagi na hizi, sijui atu katikati, sijui tunamaliza.
Oh. Eh. Uh-huh.
Wewe ni Roho Mtakatifu, wewe ni mchungaji wake.
Eh. Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh. Amen.
Shida inakuanga nini na watu wa Mungu?
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida inatokeanga wapi?
Hey.
Magombano, majivuno, kiburi kinatokeanga wapi kanisani?
Hey. Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu hataki huyu ainuke amshinde, na aliisha anguka.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siwache angalau asimame, anaweza kukuinua.
Amen.
Akiangua akisimama anaweza kukuinua.
Kuniinua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shikeni maneno haya, kwa sababu yameletwa kwako, si kwa sababu udhilishwe, lakini ni kwa sababu uokoke, ni kwa sababu umrudie Mwenyezi Mungu na ujue jinsi ya kuishi na Bwana.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama uepuke ghadhabu ya milele.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Siku hiyo hata askari hodari
Hey. Ndio.
hawatatimua mbio, watatimua mbio bila chochote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wale hodari, yani wale ni manabii wa hapa.
Hey. Uh-huh.
Unajua kuna manabii wengine hapa shetani hawezi wafikia.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna wachungaji, watu wameokoka, watu waliokoka mbele yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani watu wako kwa misingi mizito ya imani.
Hey.
Biblia inasemaje? Hao wanayoona wamefika siku hiyo, hata askari hodari hawatatimua mbio, watatimua mbio bila chochote.
Hey. Amen.
Mimi Mwenyezi Mungu nimesema.
Ndio. Amen.
Ni Veronica amesema?
Ah ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia yangu ndiyo imesema, ni mafundisho ya akili zangu.
Ah ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema mimi Mwenyezi Mungu nimeyasema haya.
Hey. Ndio. Hayo. Amen.
Kwa hivyo ni wakati kanisa tumrudie Bwana.
Ndio. Amen.
Ni wakati uvunje kiburi chako.
Amen.
Hakina faida na maisha yako, hakina faida na kesho yako, hakina kuinua huduma ya Kristo.
Amen. Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bomoa kiburi ulicho nacho.
Nacho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani toa majivuno uliye nayo, ondoa ugumu wa moyo uliye nao, na utamuona Bwana akiwa mwaminifu.
Nayo. Amen. Amen.
Tumalizie kwa kitabu cha Isaia 40.
Amen.
Kitabu cha Isaia 40. Isaia 40 kuanzia 3 mpaka 8.
Ndio. Amen.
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 Let us read the book of Isaiah 40, 2 to 8, verse 3. A voice cries in the wilderness, prepare the way of the Lord. Make straight in the desert a highway for our God. 4. Every valley shall be lifted up, and every mountain and hill be made low. The uneven ground shall become level, and the rough places is plain. 5. And the glory of the Lord shall be revealed, and all flesh shall see it together. For the mouth of the Lord has spoken. 6. A voice says, "Cry." And I said, "What shall I cry?" All flesh is grass, all its beauty is like the flower of the field. 7. The grass withers, the flower fades. Yep. But the breath of the Lord blows upon it. Surely the people is grass. 8. The grass withers, the flower fades, but the word of our God will stand forever. That's the God.
Amen.
Amen.
Neno la Mwenyezi Mungu kutoka kwa kitabu cha Isaia.
Amen.
Kitabu cha Isaia mlango wa 40 kuanzia mstari wa 3 hadi wa 8.
Amen. Ndio. Mhm. Amen.
Neno lake Bwana inasema, sauti ya mtu anaita jangwani, mtayarishieni Mwenyezi Mungu njia,
Ndio. Mhm. Hey. Ndio.
nyosheni barabara kuu kwa ajili ya Mungu wetu.
Amen.
Kila bonde litasawashishwa, kila mlima na kilima vitashushwa, ardhi isiyo sawa itafanywa sawa, mahali pa paparuza patalainishwa.
Hey. Uh-huh. Ndio. Amen. Hey. Amen. Uh-huh.
Kisha utukufu wa Mungu utafunuliwa na watu wote pamoja watauona.
Mm. Ndio. Uh-huh. Amen.
Mwenyezi Mungu mwenyewe ametamka hayo.
Amen.
Sikiliza, kuna sauti inasema, tazama.
Hey. Uh-huh. Mm.
Nami nikauliza,
Uh-huh.
nitangaze nini? Amen.
Amen.
Naye tangaza, binadamu wote ni kama majani. Ama nasoma vitu vyangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tangaza, binadamu watu wote ni kama majani, uthabiti wao ni kama ua la shambani.
Ndio. Majani. Ndio.
Majani yanyauka na ua hufifia.
Mhm. Amen.
Mwenyezi Mungu
Mm.
avumishapo upepo juu yake, hakika binadamu ni kama majani.
Mm. Amen.
Majani hunyauka na hufifia, lakini neno la Mungu wetu ladumu milele.
Uh-huh. Mm. Amen.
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 Na Bwana abariki neno lake.
Amen.
Neno la Mwenyezi Mungu linasema, tengenezeni njia zenyu kuu.
Ndio. Amen.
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 Tengenezeni, yani nyosheni mapito yenu.
Yeah. Ndio.
Tengenezeni njia zenyu na mapito yenu ni mioyo yenu.
Yeah. Yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mutengeneze hiyo mioyo yenu, mutengeneze mapito yenu.
Ndio. Amen.
Mahali munapitia munaishia, mahali mnapomkosea Mwenyezi Mungu.
Ndio. Yeah.
Biblia inasema tengeneza, nyosha, lainisha mahali pale, kwa sababu hapo ndio Bwana atapitia.
Ndio. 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 Yeah. Atapitia.
Si nimekuambia kwa jambo hilo hilo umelibebea kiburi, hapo ndio Bwana atapitia akileta ghadhabu.
Amen. Mm. Mm. Ghadhabu.
Nayo hapa tunaambiwa tengenezeni, nyosheni njia zenyu kuu.
Mm. Ndio.
Amen.
Amen.
Hizo mnaona kuwa ni sawa. Unajua njia kuu ni njia mzuri machoni pa mwanadamu, ni hiyo njia unaona kuwa sawa, lakini machoni pa Mwenyezi Mungu sio njia sawa.
Aha. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maana yake ni kwamba kujituma, kujibadilishia sheria za Bwana.
Amen. Yeah. Uh-huh.
Bwana amesema tuende hivi na wewe unataka kuenda vile.
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyosheni mapito yenu, tengenezeni njia zenu.
Ndio. Amen.
Mambo hayo umesikia ukihubiriwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu mtu aliye na ufunuo, injili ikihubiriwa, Roho wa Mungu anaifunua ama anaifafanua ndani yake.
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaielewa, Kwa njia kubwa linamsaidia kulipokea neno hili.
Ndio. Amen.
Lakini ikiwa ulikuja kulala tu, Bwana Yesu asifiwe, hakuna ufunuo utaondoka nao.
Yeah. Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni vyema hata hii nini iwe inazungushwa, usiwekage, usipointi mahali pamoja. Tukihubiri unazungushwa, watu wanaona ni watu gani wanahubiriwa, ni mapepo ama ni watu.
Yeah. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama ni minyama, ama ni watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juu hata hiyo injili ya Sunday huwezi jua inahubiria watu gani, watoto wa Sunday school. Saa zingine pitisha hivi, ndio mtu akijiona amelala.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wakati ataenda kuocha akiwa nyumbani, asikie jambo lilihubiriwa hapa na hakutoka nalo, aone ni kwa sababu alikuwa amefanya nini?
Ndio. Aha. Amelala.
Na ni aibu sana YouTube kuonekana mahali kote umelala kanisani.
Ndio. Yeah. Ndio.
Sio usiwabebe. Wewe zungushanga tu.
Ndio. Amen.
Zungushana sana hii side ya garaji. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Unazungusha mzuri sana.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio wakiona huyu mtu Sunday hii alikuwa amelala.
Yeah.
Sunday ile ingine bado amelala. Sunday ile ingine bado amelala.
Oh. Aha.
Wataandika comment. Hizo ndio comment tunataka.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio tuite mtu huyu tumwambie soma. Hata wenye wanakucomment hawajamjua Mungu.
Ndio. Aha.
Bwana Yesu asifiwe. Sio isukudi saa zingine, yaani kama watu ni wawili, ni watatu, ni 100, ni a thousand.
Amen.
Zungusha, chukua watu vizuri.
Ndio.
Wachukue vizuri.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ingine wataamka kanisani, hawatafanya mzaha.
Kanisani. Ndio.
Unajua wananichezeanga akili sana.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mhm.
Ni kunichezea akili.
Amen.
Tuwache nikuambie saa hii, ukiuma na kichwa hutalala.
Ndio. Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukienda mkutano ya women rep hautalala. Bwana Yesu asifiwe. Karanja akiuza mikate analala. Na siku alikutana na yeye na baiskeli analala. Lakini kanisani anafanya nini? Leo ninamuonea. Najua atakuja kwa ofisi aniambie, mchungaji, leo umenionea.
Umenionea. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamuonea kwa sababu si amefunga macho amelala.
Yeah.
Haoni?
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angelikuwa anaona singemuonea. Bwana Yesu asifiwe.
Ungemuona.
Ni vizuri haoni. Sio angalia sana bwana. Niache kukuonea. Amen. Najua kufunga macho nitakuonea tu.
Amen. Oh, ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakuonea. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
So watu wa Mwenyezi Mungu, tengenezeni njia.
Ndio. Ndio. Amen.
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 Tengeneza njia.
Ndio.
Kristo apitiangi kwa njia ya wachawi.
Yeah.
Kristo apitiangi kwa njia ya walevi.
Ndio.
Kristo apitiangi kwa njia ya wenye kiburi, ya wenye majivuno.
Ndio.
Ni lazima utengeneze hiyo njia.
Yeah. Amen.
Ufagie majivuno, ufagie uzinzi, ufagie maneno ya vikwazo, ufagie kile Kristo hataki, ndiposa azaliwe ndani mwako.
Ndio. Yeah. Ndio. Amen. Ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anza kuandaa moyo wako na utaona Mungu akiwa mwema.
Amen. Mwaminifu.
Usimame.
Amen. Tuko mbele zako Bwana.